Frederick Kamendhuri, MCA Tharaka Ward. Ningeshukuru sana County Assembly of Kitui for visiting my ward. Ni ward ambayo imekuwa neglected for quite some good time, ingawa sana sana wakati huu miradi ambayo tumepata ni michache sana, na ukiangalia watu wangu wanatoa malalamishi, wanasema kwa mfano wale contractors walifanya kazi hawakulipwa, people are coming to auction their properties. Sasa wanauliza ni kwa nini wafanye kazi alafu wawe na shida ya mali yao kulipa, kuchukuliwa na serikali, auction. Pili, ukiangalia upande wa Tharaka, hii hospitali iko hapa ni dispensary na haina vifaa vyote. Tunaweka ndawa chini na unajua ikiwa kukiwa na moisture, contamination inakuwa very high. Kwa hivyo tutaendelea tu kumuona governor atatafutie pahali ambapo tunaweza kuweka hayo madawa na pia tuongezewe. Mfanyikazi ni mmoja na akitoka hiyo inakuwa ni hivyo, hakuna mtu wa attend to patients. Ukiangalia kutoka hapa mpaka kule watu wanatoka, it's about 30 kilometers from here and that radius is very alarming. Kwa hivyo tungeomba tu tusukume tuone kama tunaweza kupatiwa dispensary nyingine karibu 15 kilometers from here, ili watu watembee distance kidogo wakitafuta matibabu. The roads are in pathetic conditions. Everybody can see. Na sasa tunasukuma tuone kama zingine zitarekebishwa. Tukiangalia mambo ya stalled projects, kuna stalled projects huko Tharaka, nimewahi kusema. Tukiangalia hapa chini kuna building imejengwa imeachwa, ingine iko Tharaka. Wakina mama wananisukuma sana kama MCA wao, wanasema wanafunga mashule yao, they are going to close their preschools because hawazai. Wakati wanatakikana kwa kitanda wazae, ndio wanakuwa wanaenda kwa mto kuangalia kama watapata maji. Wakati wanarudi wanazao wameenda. Kwa hivyo we are closing some nursery schools because we don't have children of the level of ECD level, and that is our, according to devolution, that is part of what the county government should say. Kwa hivyo mambo ya maji Tharaka, nakwambia this is a hell. I think this is a second hell because mambo ya maji Tharaka inakuwa ni shida. Sasa akina mama kama hawa wanaenda around 18 kilometers na ng'ombe, kwa mfano we have this artificial insemination program, hiyo itafaa tu kama maji water points zitakuwa zitaezekwa pale different places in the world, because akiangalia kule kwa milima huko akina mama wanatoka huko mpaka kwa ule mto mmepata upande wa chini. Kwa hivyo I will still see the government and see that we assist these people because we are paying taxes. Ukisikia almost all thing, ukiona watu wa kufagia soko wote wamefutwa kazi. Ukiona vyoo kama hivi ni vichafu, watu wakienda huko, this is a health hazard na ni baya sana. Tukienda kwenye miradi ya kulimiwa kwa tingatinga, ukiona you find that in Tharaka only about six farmers out of the expected 30 wale walipata hiyo huduma, na tunataka huduma iwaendee wananchi karibu nao. Kwa hivyo tutaendelea kusukuma na Tharaka is in Kitui. We deserve and we demand, we don't request, we demand equal share because we are paying taxes, and if they cannot do that, what we tell them, we will not pay taxes. I will organize, niwaambie wasilipe kwa vile hatuwezi kuwa tunatoa services alafu zinaendea wengine na tufaidiki. Kwa hivyo asanteni. Nafikiri unaona vile wako very curious. Nikitoka hapa nitachapwa nisipowaambia ukweli wa mambo. That is the standard, that's the truth of the matter in this place. Thank you very